Waliosimama ndio waliokuwa madiwani kabla ya baraza la halmashauri kuvunjwa. Wameidhinisha fedha za wananchi, fedha za nyinyi walipa kodi milioni 107, wamenunua heka 7. Haya si mambo madogo ambayo tushindwe sisi kusema, na ndio maana naomba dhamira ya dhati, ninaomba nyinyi wananchi tuungeni mkono watu wa Chaumma. Kuwasema CCM ni waizi si jambo dogo. Tumejitolea, tuna uchungu. Nyinyi kina mama ni mashahidi hapa. Yanakuja mawatu yanasema hela ya usafi huko majumbani, yamepandisha ile kilichokuwa tunakubaliana kulipa, wao wameongeza, wanatafuna fedha, wanakula. Nyinyi wananchi mnalo jambo la kufanya tarehe 29, si kuwasusia CCM. Nimekaa CCM miaka 24 na wajua wale watu ni warafi. CCM ni warafi. Mkisusa mkasema sisi hatutoki, hatuendi kuwachagua, wao wanaburudika, wao wanarelax. Ni waombe wananchi na ni waombe wana Makambini, na hii salamu nafikisha hata kule Sogea, na waombe wanasogea tarehe 29, tokeni, tokeni kwa wingi mkapige kura. Safari hii hakuna kuchakachua kura, na nitawapa ni kwa namna gani tumepata ushirikiano mzuri sisi watu wa Chaumma. Tuna imani kabisa hali itakavyokuwa salama kwa halmashauri ya mji wa Tunduma, hizi kata tatu, maana Sogea, Makambini na Uwanjani, imekwisha. Hawa wanatuchezea, na safari hakuna kuchezea. Tumejitolea tuje kutetea mambo maslahi mapana ya Wanatunduma. Wanatunduma tumechezewa sana. Fedha za mgawanyo wa halmashauri yetu ya mji wa Tunduma mpaka sasa hivi hata uulize jamani, ni mgawanyo wa kiasi gani fedha halmashauri hii? Hii halmashauri ni tajiri, hii ndio yenye boda kubwa Afrika Mashariki na Kati. Alafu unakuja hapa bado vihela hela, viushuru ushuru, majumbani huko vimigambo migambo na watendaji. I'm telling you, safari hii nikienda mimi Jose, akaenda huyu mama Mboya, akaenda bwana mdogo Michael, halmashauri pale patakuwa padogo. Hatutaki masiala. Na ndio maana nakuja kwenu wana Tunduma, wana Makambini, tunanyenyekea kwenu, tupeni dhamana tuweze kuingia pale. Wameshaweka mapigo wale pale halmashauri, wametega mapigo. Hii ya milioni 107 ni ndogo, kununua heka 7 ni ndogo sana. Na ndio maana unakuta yakienda kwenye ndani ya chaguzi zao yanagharamia chaguzi zozote. Linashindwaje? Lina chenji? Anashindwaje huyu wa namna hii? Wafikiria tu Mwavilenga anakaa Uyole leo ameongoza miaka 10, bado kwenye nomination za chama, chaguzi za ndani anashinda. Anashinda vipi? Ana mwaka wa 4 amehama, yuko Uyole. Hizi ni dalili harufu ya rushwa. CCM wananuka rushwa. Hawanuki, wananuka rushwa. Nimejitolea kusema na nyinyi wananchi, nyinyi wana Tunduma, niombeeni. Msifanye jambo dogo kusimama hapa kuyaambia yale mabwana yale mboga mboga, kuyaambia ni maizi. Wana CCM mmepoteza mvuto, mmepoteza kuaminiwa, mmepoteza ushawishi. Chama hichi kimechoka. Kuna neno gani la kuweza kusema? Niseme nimungunye, nijifunike blanketi? Nasema dhahiri shairi, wananchi katika kata hizi tatu, msituambie lolote. Wananchi wanataka mabadiliko ya viongozi. Mnaenda mnakaa wa kijani wa mboga mboga, yamekaa yamejikusanya hivi pale halmashauri, kazi yao ni mapigo tu. Safari hii ndugu zangu, tumezamiria katika sekta ya afya Chaumma, tumejipanga kuhakikisha kwamba vituo kwa wingi vinajengwa, vituo vya afya, lakini si vituo majengo, hata huduma zijiridhishe, kwa maana madaktari na wauguzi.
Ndugu zangu, zipo sera ndani ya CHAUMMA tumehakikisha na tumezielekeza kwenye swala la elimu. Elimu ni kipaumbele cha watoto wetu, wajukuu zetu na hata vizazi vijavyo. Tumesema mtoto anayemaliza darasa la 7 sasa hivi ukimwambia andika majina yako yote matatu, mtoto anatia huruma. Elimu ya darasa la 7 ilikuwa ni ya msingi miaka ya nyuma, ilikuwa inamkomboa mtu. Elimu ya darasa la 7 tulikuwa nao polisi wengi tu wamefanya kazi kwa weledi mkubwa, elimu ya darasa la 7. Lakini leo elimu ya darasa la 7 imechakachuliwa, haina maana. Unaenda kumfundisha mtoto unamwambia panzi ana macho mangapi? Lini umewahi kuna sehemu gani panzi wanatafutwa? Au daktari anayetibu panzi ni nani? Hii ni elimu mbovu zilizoletwa na Chama cha Mapinduzi ambazo kimsingi wameshindwa kuzisimamia. Tuaminini Chama cha Ukombozi wa Umma, tuaminini sisi tuliosimama kwa niaba, mkatuunge mkono tarehe 29. Tuyatoe kwa kura haya. Haya hayatoki kwa maandamano. Haya yanatoka kwa maandamano ya moja kwa moja kwenye boksi la kura na kuambia na kuwakataa pale pale ndani ya boksi. Asiwaambie mtu ndugu zangu, eti leo nianze kuambia mimi Jose, siku hiyo bwana nitakuwa mstari wa mbele, twende tukaandamane. Siwezi kufanya hicho kitendo kwa sababu najua sio kitendo halali na sio kitendo kinachoweza kuitoa CCM madarakani.